Guys, mwenzetu anaomba ushauri wa jinsi gani anaweza akatunza nywele yake ya dawa. Kipenzi yangu, kutunza nywele ya dawa ni rahisi sana, lakini inahitaji consistency, yani lazima uifuatilie. Kama mimi hapa niko nafanya steaming. This is steaming ya protein ambayo ninatumia hii kwa mwezi huwa naipaka mara mbili, sawa? Kama napaka steaming ya protein, pia napaka steaming ya moisture. Kitu kingine muhimu katika kutunza nywele yako ya dawa, kipenzi, hakikisha nywele yako hautumii moto. Yaani kwa mfano mimi hapa si nipo napaka steaming hivi, alafu nikimaliza kufanya steaming niende nikachukue nywele tena ni blow dry ili ikauke, na kuwa ni kama vile nimefanya kazi bure. Kwa sababu hapa kama mnavyojua moto unaharibu sana nywele zetu. Moto unakausha nywele, unafanya nywele iwe kavu, moto unaua protein kwenye nywele, nywele inakuwa dhaifu. Kwa hiyo hapa najitahidi kufanya hivi ili nywele yangu irudi kuwa na strength ile ile ya kawaida. Kwa hiyo nikisema nitoke tena hapa niende nikatumie moto nakuwa nimeharibu kabisa, yaani nakuwa sijafanya chochote. So ndio hivyo kipenzi changu. Unafanya steaming at least ya protini kwa mwezi mara mbili, steaming ya moisture kwa mwezi mara moja, amini kwa mwezi mara tatu. Unakuwa nywele yako unaipaka leave-in conditioner ili isiwe na kavu sana. Pia unakuwa unapaka mafuta mazuri ya nywele. Bye guys.